Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum almushahidun walmustami'un alkiram. Karibuni sana wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji wa makala hizi zinazokujieni kutoka hapa Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamuomba Allah tubarikie TV yetu hii na awalipe kheri wale ambao wanayoshughulikia na kuisimamia. Leo insha Allah tukumbushane kuhusiana na suala muhimu sana, suala ambalo linatokezea sana katika mitandao hii ya kijamii, ambapo mtu anatumiwa habari, anaambiwa hebu angalia ambavyo wanavyoudhalilisha Uislamu, wanavyoutukana Uislamu. Kwa hiyo na wewe baada ya kutumiwa unawatumia na wengine, hebu angalia, unatuma kwenye magrupu, unawatumia watu kadha wa kadha, angalia wanavyotudhalilisha hawa. Sasa je, kitendo hicho kinafaa au hakifai? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, yani saidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika uovu na uadui. Hiyo ni Suratul Maida aya ya 2. Kwa hiyo katika kusambaza vitu kama hivyo ni kuwasaidia wale waliovitengeneza na wale ambao wanaopiga vita Uislamu na kuudhalilisha, tunawasaidia kusambaza sisi wenyewe bila ya thamani yoyote, bila ya gharama yoyote kutoka kwa wao. Kwa hiyo tunatakiwa tusambaze na tueneze vitu ambavyo vitakuwa na maslahi, vitu ambavyo vitakuwa na manfaa. Sio Uislamu unadhalilishwa na unapondwa ndio wewe sasa unachukua nafasi ya kusambaza na kuwasaidia wale ambao wao wana malengo ya kuudhalilisha Uislamu. Na hii ni kwa sababu sio kila ambaye utayemtumia ataweza kupambanua. Kuna wengine nafsi zao ni dhaifu, zitachukulia vile vile ambavyo Uislamu ulivyodhalilishwa ndivyo inavyostahiki. Sasa na hii ni hatari nyingine vile vile, unamuita mtu unamlingania kwamba na yeye audhalilishe Uislamu, au unamuita kwamba na yeye aone kwamba vile inavyofanywa ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni moja katika aya ambazo zinatukataza kuhusiana na suala hili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratun Nur aya ya 19, katika kisa kile alichozuliwa Bibi Aisha uovu wa zinaa, amesema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yani hakika wale ambao wanaopenda kuenea machafu maovu miongoni mwa wale ambao walioamini, basi watu hao wana adhabu yenye kuumiza duniani na akhera. Allah anajua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo aya hii inatukemea vikali kwamba tusipende kueneza mambo machafu, mambo maovu, mambo ya kuudhalilisha Uislamu. Na uovu mkubwa ni uovu dhidi ya dini. Huo ndio uovu mkubwa, uovu wa kutukana Allah subhanahu wa ta'ala, kudhalilishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kudhalilishwa Quran, kudhalilishwa kalimatul jalala, kalimatut tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na vitu kama hivyo. Kudhalilishwa kwake ni tofauti na kudhalilishwa kwa mtu tu binafsi. Kwa hiyo huo ndio uchafu mkubwa. Sasa wale ambao wanapenda sasa kueneza mambo kama hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba wao wana adhabu yenye kuumiza tena duniani na akhera, na Allah anajua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo ndugu watazamaji na wasikilizaji, tutahadhari sana na mambo kama haya. Ukitumiwa mtahadharishe yule ambaye aliyekutumia, usitume vitu kama hivi, kwa sababu na wewe utakuwa unasaidia, na wewe pale pale unatakiwa ufute vitu kama vile visiwemo kabisa katika simu yako au katika kompyuta yako au katika chombo chako chochote kile cha kueneza habari. Waja wema kuna kauli ambazo wamezizungumzia kuhusiana na suala hili. Miongoni mwa kauli hizo ni ile kauli ya Saidina Ali radhiyallahu anhu aliposema, alqailu lfahisha, mtu ambaye anazungumza jambo ovu, walladhi yushiu biha, na yule ambaye analieneza ovu lile, ithmi sawa, hawa katika uovu wako sawa sawa, wako sawa sawa. Yule ambaye aliyelitengeneza jambo lile na huyo ambaye anafanya uovu ule na wa kuusambaza, basi katika uovu na dhambi hawa wako sawa sawa. Hiyo amepokea Imam Bukhari katika Al-Adab Al-Mufrad na Imam Al-Albani akasema ni hadith hasan. Lakini vile vile Shubail bin Auf radhiallahu anhu amesema kwamba kana yuqal, ilikuwa ikisemwa, man samia bifahishatin faafshaha, yule ambaye atasikia uovu na uchafu na jambo lolote lile ovu akalisambaza, fahuwa fiha kalladhi abdaha, sasa yeye katika uovu ule ni kama yule aliyelivumbua jambo lile, ni kama yule aliyelitengeneza jambo lile. Sasa tuangalie uzito uliopo, tuangalie uzito uliopo, tusiwe wepesi kuwasaidia maadui zetu katika kutupiga vita sisi. Sisi Waislamu tunatakiwa tujitambue, tujielewe kwamba hichi kitadhalilisha Uislamu, kitaniingiza katika uovu, futa kabisa, mtahadharisha aliyekutumia asikitume tena. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tuko salama. Na wao wenyewe ambao si Waislamu au ambao wanafanya vitu kama hivi wanajifaharisha, hebu angalie Waislamu, sisi ni rahisi kuwatumia katika mambo yetu tunayoyataka. Kwa hiyo tusiwe wepesi, ndugu zangu Waislamu, tusiwe wepesi katika kutumika kinyume ambavyo Uislamu umetuelekeza. Tuufahamu Uislamu wetu, tufahamu dini yetu, tusitumike vibaya, tuende kwa mujibu wa taratibu za dini yetu. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfik ya kuyatekeleza yale ya kheri na kujiepusha na yale ya shari, na atuepushe na vitimbi vya maadui ambao wanaopiga vita Uislamu. Allah wajalie kwamba waongoe na wawe Waislamu. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika hayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.